Yes. Kwa majina naitwa Athumani Nasoro, ni mpima ardhi surveyor, mtaalamu wa masuala ya ardhi, pia ni mshauri wa masuala ya ardhi kutoka Ardhi Mtaji Investment Limited inayopatikana Nyasaka Center, Mwanza. Sisi ni wadau wakubwa sana wa masuala ya ardhi hapa Mwanza na tunahusika direct kwenye uuzaji wa viwanja. Mtu unaweza kununua kiwanja kwetu na unaweza kupata chance ya kulipia kidogo kidogo. Bila kusahau tunatoa elimu bure katika masuala ya ardhi. Kwa hiyo mtu ukifika ofisini kwetu hapa ukauliza masuala ya ardhi utapewa majibu, kwa sababu kuna wataalamu wa kutosha kuhusiana na masuala ya ardhi. Kwa hiyo ukifika hapa kama una changamoto yoyote utapewa majibu. Siku chache zilizopita Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa alitoa tamko kuhusiana na uuzaji wa viwanja holela huko mtaani, na akasema kwa nchi nzima watu wote wanaouza viwanja huko mtaani watoe yale mabango yao na wafate sheria katika uuzaji wa viwanja. Sisi kama Ardhi Mtaji tumeipokea hiyo kauli direct vizuri na tunampongeza Mheshimiwa Jerry Silaa kwa hiki alichotuletea. Mtaani kuna changamoto sana tena nyingi za kuhusiana na utapeli wa masuala ya ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry anachokifanya ni kupambana na wale matapeli wa ardhi. Unakuta mtu ni tapeli, hana hata kiwanja, hana chochote kile, anatangaza anauza viwanja, anabandika huko mtaani, watu wanamwamini, kumbe wanaenda kutapeliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jerry, kwa hiki kitu sisi tunakuunga mkono 100%, na sisi kama wauza viwanja ambao tuko legally, tupo kisheria, tutafuata maelekezo yako na tunaamini hayo maelekezo ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Jerry kwenye hiki kitu. Na mimi kama mkurugenzi wa Ardhi Mtaji Investment, baada ya kusikia tu ile kauli ya Mheshimiwa Waziri, niliomba appointment na kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza, na ninashukuru Mwenyezi Mungu nilipata chance ya kuonana na kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza, na lengo la kwenda kuonana na kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza ilikuwa kwanza kusapoti kitu ambacho kimekuwa introduced na Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa ardhi. Na pili ni kupata elimu tena, maana elimu waga haziishi. Njia gani nzuri za kuuza ardhi au viwanja. Sisi tuko mtaani huko, tunajua changamoto nyingi sana ambazo wananchi wanakutana nazo, haswa haswa kwenye ununuzi wa viwanja. Watu wengi sana wanatapeliwa, na wanatapeliwa wengine sio kwamba hawajui, wengine ni uzembe, wengine kuchukulia mambo poa poa. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri kila siku anakuambia usinunue ardhi kama unanunua shati, usinunue ardhi kama unanunua andazi. Fuatilia kwanza ndipo uanze kufanya manunuzi. Na hata hayo manunuzi yenyewe alisisitiza yasiyo yanapita cash mkononi, cash, yani lipia kwenye akaunti ili wewe ile risiti iwe kama uthibitisho wako kwa lolote uko mbele. Kwa hiyo unapolipa kupitia cash na kupitia kwenye akaunti kuna utofauti mkubwa sana. Ile cash unakuwa uko sehemu salama, kwamba hata anayekuuzia akitaka kuleta ujanja ujanja unamuonesha ile risiti na sheria inafuata mkondo wake. Kwa hiyo sisi kama Ardhi Mtaji tunaumia sana tunavyoona mtu anabomolewa aidha kwa kutokufahamu au kwa kufahamu. Kwa hiyo kutokana na mtu anavyotapeliwa, anaibiwa ardhi yake, ndio maana tukawa tuna kitengo sisi hapa ofisini kwetu cha kutoa elimu bure kuhusiana na masuala ya ardhi. Njia gani sahihi upite ili upate hatimiliki, njia gani sahihi upite ili upate kibali cha ujenzi, njia gani sahihi upite ili utatue mgogoro. Na note that sisi hapa ofisini kwetu hatutatui migogoro. Kwa hiyo sisi tutakuelekeza tu kama una mgogoro, anzia hapa, pita hapa, pita hapa, na kama itakuwa changamoto kubwa tutakudirect mpaka uende mahakamani.
Kwa hiyo sisi hatutatui migogoro, bali tunakusaidia wewe mwananchi ambao hujui pa kuanzia, kwamba anzia hapa, pita hapa, ishia hapa. Kwa hiyo sisi kama Ardhi Mtaji, baada ya kufika kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza, dada Happy alitupokea vizuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu aendelee kumpa baraka na hekima zile zile. Na tukawa tumemwambia, akasema sawa, hili ni lengo zuri, na akatuambia pia tuwaambie na watu huko mtaani kwamba hawapaswi kuuza viwanja kiholela holela, wanatakiwa wafate masharti ili kuepuka migogoro. Tukawa tumemuomba dawati tuweze kuweka dawati letu pale ofisini kwake, ofisi ya mkoa wa Mwanza ya ardhi ile pale, ili tu kwanza kuonesha supporting kwa serikali kupitia mheshimiwa waziri, na pili kufuata sheria na maagizo ambayo ameyaweka. Kwa hiyo sisi hapa Ardhi Mtaji tunaweka dawati pale ofisi ya ardhi mkoa. Ukifika pale utatujua vizuri na tutawasaidia pale kwa kamishna kutoa elimu ya masuala ya ardhi, kwa sababu unaweza ukafika pale ofisini ukamkuta mtumishi yuko busy na anafanya kazi nyingine, unachepuka tu kwa sababu ni hapa hapo, unakuja unatuuliza, tunakusaidia. Na kama kuna changamoto yoyote tunaona na kamishna pale anatusaidia. Kwa hiyo sisi kama Ardhi Mtaji tuko bega kwa bega kwenye kuisapoti serikali. Naomba nitoe shukrani kwa nyie mnayotuamini huko mtaani, mnakuja mnanunua viwanja kwetu. Mungu awabariki, na tunatarajia kila mmoja apate kiwanja. Ardhi ni mali, kwa kila mmoja apate kiwanja, awe na nyumba yake. Hiki kitu tunakitarajia sana hapa ofisini kwetu, na ndio moja ya furaha yetu. Na ukishapata kiwanja, sio kiwanja tu, mpaka uwe na hati miliki, ulipe kodi ya serikali, yani mambo yawe yamenyooka, sio unaishi kiujanja ujanja. Kwanza ukiishi kiujanja ujanja unaitia hasara serikali ambayo ni sisi wenyewe. Unapoitia hasara serikali, sio kama unamtia hasara mtu mwingine, ni wewe mwenyewe, kwa sababu ukienda hata kisheria, ardhi ni mali ya umma. Mali ya umma ni nani? Ni mimi na wewe na wote tuliopo hapa. Kwa hiyo tujitahidi kufuata maagizo ya wakubwa wetu ili tuweze kuishi salama. Na wakubwa wetu wana nia njema sana na sisi. Sio njia ya kumkwamisha mtu au kumkomesha mtu, njia ni kila mtu apate haki. Ndio lengo kubwa hilo. Hata ni hivyo mnoti Mheshimiwa Jerry Silaa anapambana sana na migogoro. Na migogoro mingi ndio kama hiyo ya mtu kaniuzia feki, kaniuzia nini nini. Kipindi unauzia ulikuwa wapi? Ukufuatilia. Kwa ndio maana akawa ametoa hiyo kauli ya tupate madawati na tujiorodheshe moja kwa moja kwenye ofisi za ardhi, ili hata kule wao wanatambua kwamba mtu fulani, kampuni fulani inauza viwanja sehemu fulani. Hii itasaidia sana kuepuka migogoro ya ardhi ambayo inatokana na kutapeliwa. Kwa hiyo naomba nitoe rai na kuwashauri pia wauza viwanja wote wa mkoa wa Mwanza tumuunge mkono Mheshimiwa Jerry Silaa ambayo ni serikali, mimi nasema, kwa kufata maelekezo ambayo ameyatoa ili tuweze kuishi vizuri na kuepuka migogoro ambayo inapatikana mtaani. Na sio kutoa rai tu mkoa wa Mwanza, ni nchi nzima. Nadhani kauli ya Mheshimiwa Jerry ilikuwa ni nchi nzima kwamba tufuate utaratibu huo. Kwa hiyo wauza viwanja wote waliopo nchini tufuate maelekezo ili tuweze kuishi kwa amani. Ardhi ni kitu sensitive sana, kinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Na mimi naomba nitembelee kauli ya Mheshimiwa Waziri ile ile, usinunue kiwanja kama unanunua shati au unanunua andazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muda wowote nitatoa tarehe ya kuweka dawati yetu pale kwa kamishna wa ardhi mkoa wa Mwanza, na mnaweza mkafika pale au mkafika ofisini kwetu, mtapata huduma nzuri kwa kufuata sheria. Note that sisi hatupokei hela mkononi, hela zote zinapitia kwenye akaunti. Kwa hiyo unapofika pale, fika na viambatanisho vyako pia. Kama unataka kununua ardhi kupitia sisi, uje na viambatanisho vyote, kwa sababu pia tuna wakili ambaye mwanasheria kwa ajili ya kusaini mikataba yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Athumani Masolo, ni mpima ardhi, pia mshauri wa masuala ya ardhi kutoka Ardhi Mtaji Investment. Thank you.